Kumekuwa na taarifa zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Young Africans aliyekuwa mkopo huko nchini Cyprus, Hafizi Walter Konkoni, kuwa hajalipwa fedha zilizosalia za usajili wake na klabu ya Young Africans. Klabu hiyo pia iliondoa jina la mchezaji huyo kwenye mfumo wa TFF bila yeye kujua, wakati hata hakusaini kusitisha mkataba wake wa awali. Huo ni uvunjaji wa mkataba. Pia ilimkopesha Cyprus na alisema hatokwenda nchini huko mpaka atakapolipwa stahiki zake. Hiyo ni taarifa ambayo aliripoti Mickey Junior ambaye ni moja kati ya wanahabari wakubwa hapa barani Afrika. Lakini pia taarifa nyingine ambayo iliripotiwa na Nasibu Mkomo ambaye ni moja kati ya waandishi wa habari hapa nchini Tanzania. Taarifa hiyo ambayo inasema mshambuliaji wa Young Africans ambaye ametolewa kwa mkopo huko nchini Cyprus, kumekuwa na gumzo ambalo limekuwa likizuka likieleza kwamba hakulipwa stahiki zake na klabu ya Young Africans. Yeye anasema amewasiliana na mshambuliaji huyo wa Young Africans na yeye akamwambia hivi, anatoa shukrani kwa Yanga kwa kumpa nafasi, na anasema Yanga ni sehemu ya maisha yake na mara tu aliposaini ndani ya Young Africans alijisikia yuko nyumbani mara zote. Anasema na alikuwa anapokea mshahara wake kwa wakati na hivyo hizo taarifa sio za kweli, amesema Hafiz Konkoni. Lakini pia kuhusu hizi habari amesema hafahamu zimetoka wapi na wanapaswa kujua kuwa ana uhusiano mzuri na klabu ya Young Africans, kuanzia rais wa klabu akiwa anamaanisha Engineer Hersi Said hadi mtu wa mwisho kwenye timu. Taarifa hizi zimesababisha mvutano kwa familia yake, amesema Hafiz Konkoni. Hafiz Konkoni amemaliza kwa kusema amefurahia maisha yake ndani ya klabu ya Young Africans na kuwa ilikuwa inamhudumia vizuri mno. Bado yuko Tanzania anajiandaa kujiunga na timu yake mpya ya huko nchini Cyprus. Ameongeza kwa kusema anaushukuru uongozi wa Young Africans kwa kuweza kumpa nafasi ya kuweza kuitumikia klabu ya Young Africans. Je, lipi ni lipi katika story ya Hafiz Konkoni? Je, ni kweli kwamba hajalipwa stahiki zake na ndio kitu ambacho kinamfanya mpaka sasa hivi aendelee kusalia Tanzania na kutokwenda kwa mkopo huko nchini Cyprus, au ni taarifa ambazo yeye amekuja kuzikanusha kwamba alilipwa stahiki zake kwa wakati na vitu tu havijakaa sawa yeye kuelekea huko nchini Cyprus? Nafasi unayo ya kuacha comment kuhusiana na wewe unavyolielewa sakata hili. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye napatikana Instagram kama @asap_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ.